بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu wa Aqidatu Tauhid Al-Allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Jana tulianza al-fasl al-awwal fi bayani ma'na tauhid ar-rububiyyah wa iqrar al-mushrikin bihi. Tukafikia قول العلامة الفوزان حفظه الله قال: وقد فطر الله جميع الخلق على الإقرار بربوبيته. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika fitra, katika maumbile ya viumbe wake wote, kukiri na kukubali utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Hatta innal mushrikina alladhina ja'alu lahu sharikan fil ibada yuqirruna bitafarrudihi birrububiyyah, fikia mpaka wale washirikina ambao walimwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada walikuwa wakikiri na kukubali wa Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji kazi na ulezi ni yeye peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Pengine mtu aweza kusema, vipi mwasema kuwa washirikina wana tauhid? Naam, wanao tauhid rububiyya. Kwa ushahidi gani? Mmeyatoa wapi hayo nyinyi mawahabi? Mawahabi mwaleta vituko saa nyingine, sio ndio wanavyosema. Sisi tuona nyinyi ndio mwaleta vituko, sababu haya mambo tunaoyazungumza yako katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Sema, ni nani Mola mlezi wa mbingu saba na Mola wa arshi kuu? Sayaquluna lillah, watasema ni vya Allah. Nani watasema hivyo? Washirikina wasema ni vya Allah. Kwa hawakusema ni vya Allah na Lata na Manata na Uzza, hawakusema hivyo hata siku moja, hawakusema hivyo. Sayaquluna lillah wahdahu la sharika lahu, hiyo tukubali. Qul afala tattaqun, sema basi je, hamuogopi mkamcha Allah mkampokesha katika ibada? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sema ni nani mkononi mwake kuna ufalme wa kila kitu, naye ndiye anayelinda wala hakilindwi asichotaka, kama kweli mnajua. Sayaquluna lillah, watasema ni wa Allah peke yake. Qul fa anna tusharun, sema basi vipi mnadanganyika mkawaabudu wasiokuwa Allah wakati nyinyi mwakiri hili jambo? Nafikiri liko wazi eh? Hasa washindwa baadhi ya Waislamu wasoma hii Qur'an, lakini hili hawalielewi. Hili la kuwa washirikina walikuwa wakikiri tauhid ar-rububiyya hawalielewi na liko wazi katika Qur'an. Utajibu vipi maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala? فهذا التوحيد لم يذهب إلى نقيضه طائفة معروفة من بني آدم. توحيده hakuna waliokwenda kinyume chake katika kundi eti linalojulikana katika wanadamu. Bali alqulubu mafturatun ala aliqrar bi, bali nyoyo zimeumbwa katika kukiri na kukubali tauhidi hii.
A'zama min kauniha mafturatan ala al-iqrar bighairihi min al-mawjudat, bali nyoyo zimeumbwa kulikubali hili jambo kuliko kukubali kitu chochote kingine katika vitu ambavyo vipo wanavyoviona kwa macho. Kama qalat ar-rusul fima haka Allahu anhum, kama mitume alivyosema Allah akieleza kuhusu mitume wake, qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard, eti pana shaka na Allah muumba wa mbingu na ardhi? Kuna shaka juu ya hilo? Hivi kuna shaka juu ya Allah muumba wa mbingu na ardhi? Jambo halina shaka. Wa ashharu man urifa tajahuluhu wa tadhahuruhu biinkari rabbi Fir'aun, aliye mashuhuri kabisa anayejulikana katika kujifanya kutojua na kudhihirisha kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Fir'aun. Waqad kana mustayqinan bihi fil batin, pamoja na kuwa alikuwa na yaqini ndani ya moyo wake juu ya ukweli wa Musa alayhi salam na uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala lahu Musa qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Musa amwambia wewe unajua, wewe Firaun, bila shaka kuwa haya hakuyateremsha isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi. Haya nilokuja nao mimi hakuyateremsha isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi. Na ilikuwa ni ushahidi wa kuonekana basair. So ameona mambo mingi katika muujiza aliyokuja nao Musa alayhi salam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni la adhunnuka ya Fir'aun mathbura, na mimi nadhania ewe Firaun wewe ni wa kuangamia, wewe ni mwana wa kuangamia, utaangamia. Na kweli akaangamia. وقال تعالى عنه وعن قومه وجحدوا بها، وكزكنوش آيات واستيقنتها أنفسهم، lakini ndani ya nafsi zao walikuwa na yaqini juu ya ukweli wake. Dhulman wa uluwa, kilichowabebea wao kukanusha ni dhulma na kibri, lakini walikuwa wajua ukweli. Wakadhalika man yunkiru rabba alyawma min ash-shuyu'iyyin, kadhalika wale wanaomkanusha au wanaokanusha uwepo wa Allah leo katika wakomunisti, communist shuyu'iyyin, inma yunkirunahu fi adh-dhahiri mukabaratan, wakanusha tu kwa dhahir, kwa kibri tu. Wa illa fahum fi al-batini la budda an ya'tarifu annahu ma min mawjudin illa walahu mujidun, la sivyo ndani ya nafsi zao ni lazima kwani kitu gani ambacho wafanya wao waseme kuwa Allah hayupo? Kile kinachowapelekea wasema kuwa hatumuoni sisi na hatujaona amfanya nini, kitu gani ankifanya tatujue kama yupo. Sadala, ikiwa we huoni kitu gani Allah amfanya, wewe utaona nini? We basi hata kipofu pia ajua Allah amfanya nini. Yani angalia vile mtu hufikia katika jahili na ujinga kiasi gani. Wallahi lau kama ataondoka akirudi nyumbani amewekewa tofali tu pale mlangoni pale, amewekewa jiwe kubwa pale. Bah, sasa nani huyu bwana nkuja kuniwekea jiwe? Nature kuja lenyewe hilo jiwe limetoka huko yuri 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 mpaka kwako nyumbani likakaa pale. Sema kuna jirani hapa mkorofi hapa, mbona usingizia majirani zako? Hakuna hata jirani pia hawako, si hakuna nyinyi. Sasa ikiwa tofali tu ukiwekewa mlangoni wewe kwa mfano huwezi kuingia vizuri na nyumba yako walalamika, wasema kuna mtu bwana ankudhamiria kukufanyia maudhio kama hayo, kisha wasema sijaona kitu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annaha alhaq. Yani wewe huoni ukiamka asubuhi mbingu na ardhi na jua na mwezi usiku wauona, nyota waziona zile zile kule juu, haya yote haya huyaoni. Na nyinyi ndio mwasema kuwa hakuna kilichoko isipokuwa kuna yule aliyekileta. Hata wewe pia kabla ya miaka 100 ulikuwa wapi? Ulikuwa hauko.
Kuna kile kimoja kile wakiita kijinius kile kilikufa juzi kile, kama mwaka jana nafikiri kilikufa. Chenyewe ni hicho kibito kimeingia ndani hivi kiwete hivi, yani kijitu kiovu, na juu yake Allah amemuonja na mtihani, bichwa limegeuzwa hivi sijui, alafu juu yake hata kuzungumza hawezi, na yeye ndiyo mulhid mkubwa wa kusema kuwa Allah hayupo. Haya, unkufa unkwenda wapi? Unkufa unkwenda wapi? Ndio wengine kabla ya kufa ukiri na kusema. Kuna mmoja maisha yake alingania watu katika itikadi hii potofu, atheist, haamini uwepo wa Allah. Kisha kabla ya kufa ambiwa, vipi wasemaje? Asema nilikuwa ni uongo tu ule, tumekaa tuketi katika uongo, kwani hivi sasa naelekea kwa nani? Si hivi nafa narudi kwake, nenda kwa nani wewe? Utarudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa hapa ukikanusha tu. Kuna watu waishi kama wanyama, waliyadhu, wafadhali wanyama, ulaika kal an'ami bal hum adall, wamepotea zaidi kuliko wanyama. Wama min makhluqin illa walahu khaliqun, wao wakiri hilo jambo, hakuna kiumbe isipokuwa kuna yule aliyeumba. Wama min atharin illa walahu muathirun, na hakuna athar isipokuwa kuna yule aliyeiweka ile athari. Lau kama kwa mfano ukuta wake wa nyumbani tu, jamani, kuna mambo ya kutumia akili tu ya kuzaliwa. Akaja mtu paka pale akaandika kitu kwa kutumia rangi tu hivi kwenye nyumba yake mwenyewe, amepaka rangi vizuri, akiondoka akienda kazini, akirudi pale amechorewa maneno tu hivi, amechorewa kwenye ukuta wake ambayo hailingani na rangi ya nyumba yake ya ghali aliyoipaka. Moja kwa moja asema nini? Huyu ni mtu amekuja kuniharibia huyu, sio? Ulimuona? Sema sikumuona. Sasa wewe wajuaje? Hii ndio nature hii. Huwa rangi yaja tu, kile kichupa uje kikajipaka pale, basi. Sijui nani for president, nyumba yako imeandikwa hivyo. Wakuta tu sijui nani for this governor, sijui nani for MCA, umechorewa pale nje ya nyumba yako. Jamani, mimi ninasema watu wasichore. Huyu hasidi, usi hasidi, imekuja yenyewe. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo kila athari wewe waamini kuwa kuna yule aliyeweka ile athari. Qala Allah Ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, wameumbwa kutokamana na hakuna kitu, ama wamejiumba wenyewe. Moja katika miwili, ima wewe umeumbwa au wewe umejiumba. Ukisema kuwa mimi sijajiumba mwenyewe, basi ni lazima ukubali kuwa kuna yule aliyefanya nini, aliyekuumba akakuleta hapa duniani. Alipokuleta hapa duniani, waruka wasema hukuniumba wewe. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Tena wana mifano, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin 'alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Mti wauona ule ukiwa mbichi huwezi kuutumia katika kuchoma, kuwasha moto, kufanya nini, huwezi. Lakini Allah akakujalia kutoka pale kukakauka mpaka ukapata kuni za kuchomea, makaa, kila kitu mkapata. Fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, aliyeumba mbingu na ardhi hana uwezo wa kuumba mfano wake. La khalqu as-samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas. Ikiwa kuna ugumu basi ungefikiria mbingu na ardhi, na Allah ameziumba na zilikuwa ni sahali kwake subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe si chochote, lakini endelea, itafika ile siku ambayo utaona kweli yale uliyokuwa ukiyazungumza kwa kejeli na kujiona umeendelea. Na siku hizi ili jambo kama nilivyowatajia limezidi sana. Ramadhani iliyopita alikuja mzee mmoja hapa akanieleza kuna kijana wa Kiislamu amertadi, Suma University, amertadi.
Sasa asema hakuna Mungu kabisa, sababu amesoma sana, vitabu vyake vikamwambia hakuna Mungu. Amesoma sana yeye. Mimi nilikuwa nafikiria watu wakisoma waerevu, kumbe wengine wazidi kuwa wapumbavu. Kuna elimu nyingine za kufanya mpumbavu, hazikufanyi mwerevu. Sasa mfano huyu kijana amekwenda kusoma ujinga, hakwenda kusoma ilmu, mpaka mtu amertadi Ramadhani vyafungi. Mambo ya kusikitisha sana. Na hii ni kwa sababu alijiliwa na watu wenye akili ndogo na yeye ana akili ndogo, wakampa shubuhati mpaka akashindwa kujibu, akaona na shetani naye afanya kazi, man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqula man khalaqa Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao mulhidun walipojiwa na shetani katika njia hiyo, wakaingia katika mtego wake moja kwa moja, sababu hawana dalili za kuwasaidia wao kujinasua katika mtego waliokuwa nao. Taammali alalama kullahu, hebu taamali ulimwengu wote, ulwiyahu wa sufliyahu, ulimwengu wa chini na juu, wa juu na chini, bijamii ajzaihi, kila sehemu yake, tajidhu shahidan biithbati sani'ihi wa fatirihi wa malikihi, utapata kuwa ni ushahidi wa kuthibitisha yule muumba aliyeumba na anayemiliki. Fa inkaru sani'ihi wa jahduhu fil uquli wal fitr bimanzilati inkari alilmi wa jahdihi la farqa bainahuma. Mtu kukanusha muumba, kukanusha yule muumba kwa akili na maumbile ni sawasawa na kukanusha ilmu, ni sawasawa ni kuikataa na kuikanusha ilmu, hakuna tofauti. Wama tatabajjahu bihi shuyu'iyatu al-yawma min inkari wujudi ar-rabbi inma huwa min babi al-mukabara, na yale wanaojivunia wakomunisti leo katika kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mlango wa kiburi tu. Wa musadarati nataiji al-uquli wal afkar as-sahiha, wa man kana bihadhihi al-mathaba faqad algha aqlahu, yani wataka kupinga wale wenye akili na fikra sahihi, wao enda kinyume cha hivyo. Na yule ambaye yuko katika hali kama hii, faqad algha aqlahu, huyu hata akili yake hajaitumia, amewacha kuitumia akili yake kabisa. Wadaa an-nasa lisukhriyati minhu, ni kama awaita watu wamchekelee na kumfanyia maskhara kuwa yeye ana wazimu, si mzima. Qala sha'iru fawa ajaban kayfa yu'sa al-ilah am kayfa yajhaduhu al-jahidu وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Jambo la ajabu, vipi watu watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, au vipi atamkanusha mwenye kumkanusha, na katika kila kitu ni alama ya kukuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, je, hawatizami katika ufalme wa mbingu na ardhi wakaona mambo ya ajabu sana aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala? Na kuna mengi hawajayaona. Yote haya ni ushahidi wa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mmoja peke yake, alwahidu alqahhar subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tauhid ar-rububiyyah. الفصل الثاني مفهوم كلمة الرب في القرآن والسنة وتصورات الأمم الضالة. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala tutakaporudi tena katika darsa zetu kama kawaida biidhnillahi taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.